TV.
Wamachinga oye!
Nendeni kachapeni kazi.
Hapa tunao ITV na vyombo mbalimbali, basi si vibaya tuungane moja kwa moja kutoka huko Ilala jijini Dar es Salaam, ambapo kuna maadhimisho ya amani na kuipongeza hotuba Mheshimiwa Rais. Mwanahabari wetu yuko maeneo ya Ilala, Godfrey Monyo anaripoti zaidi. Wakati huo tukiwa maeneo ya Ilala jijini Dar es Salaam, ambao limehudhuriwa na viongozi mbalimbali. Hapa tunaye si mwingine ni Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir wa Mbwana, alitaka kuwasalimia maafisa usafirishaji na wamachinga. Tumsikilize, hiyo ni hotuba ya mheshimiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mie nasimama katika nchi hii ya Tanzania nikiwa kama kiongozi wa dini ambaye tunasisitiza masuala mazima ya amani ya nchi yetu Tanzania. Hatutaweza kukaa kimya na hatutakaa kimya kuangalia hili linaachwa hivi hivi, hatuwezi hata kidogo. Lakini tupate kusikiliza, hii ni sauti ya Mwadhamu Kardinali Pengo, naye alitaka kuzungumza na Watanzania.
Wandugu wapendwa, tunasimama na nchi yetu ya Tanzania. Tunaliombea taifa la Mwenyezi Mungu ili liweze kuwa taifa la amani. Mungu akawabariki sana Watanzania, tuwe na uvumilivu ya kulitengeneza taifa letu. Nendeni kwa amani.
Katika kuliombea nchi ya Tanzania bado tunaye huyu, alikuwa mbunge lakini hatunaye kwa sasa hivi, ni mama yetu, Mama Gertrude Lwakatare, naye angeweza kutuombea kwa siku hii ya leo. Tumsikilize.
Nataka niwaambie watumishi wa Mungu, haleluya! Mimi nataka niwaambie Mungu akawabariki sana, na tuliombee taifa letu. Taifa, hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Haleluya! Mungu akawabariki sana viongozi wetu, Mungu akawabariki sana wakurugenzi, na Mungu akawatie nguvu. Amani ya nchi yetu ni muhimu sana katika taifa letu. Amani tuilinde, amani tuitunze.
Basi moja kwa moja hapo tunao viongozi wengine ambao hawa ni wachekeshaji na wenyewe wanapenda sana kutunza amani ya Tanzania. Tumsikilize, huyu si mwingine
Maende mulangu tazilimu. Yaani hapa hakuna mvurugo, hakuna nini. Ukileta mvurugo kuna maosibosi. Hapa tuko na afisa usafirishaji. Mwewe tujipige makofi kwa kutunza amani.
Na mimi siko peke yangu, niko na Pembe. Pembe wasalimia afisa usafirishaji wako pamoja na maafisa wafanyabiashara.
Salala. Yaani nimefurahi, yani hivi hivi, salamu aleikum. Yaani nimefurahi, yani
Hakuna shida.
Bwana, nimewapendi sana. Kwani kuna shida? Kwani kuna shida? Kwani kuna shida? Alo, tujipige makofi mengi.
Tanzania Ilipata uhuru wake chini ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alituachia amani, misingi ambayo hatutaweza kuivunja kamwe. Tusikilize kidogo sauti ya Mheshimiwa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alikuwa na haya ya kuzungumza.
Kwanza tunataka Watanzania mtambue kwamba hakuna nchi nyingine yoyote ila Tanzania. Hakuna nchi nyingine. Hatuwezi kuharibu amani katika nchi yetu, na hatuwezi kuwakaribisha mazuzu kuja kuharibu nchi yetu kama uzuzu peleka barani huko. Tunataka nchi ya Tanzania kwa kuungana na mataifa mbalimbali kama inavyotusifia sisi kwamba ni kisiwa cha amani, kiwe amani hivyo hivyo. Kwa hiyo nazungumza na vijana hapa ambao mtatunza na kulinda amani ya nchi ya Tanzania. Hivyo nakushukuru sana, nakushukuru sana DC wangu Mpogolo, unafanya kazi nzuri sana. Unafanya kazi nzuri sana, maafisa uhamiaji, mkurugenzi hivi. Haya ndiyo mambo ya msingi katika taifa letu. Hatuwezi kuwa na watu wa ovyo wakatuharibia nchi yetu, hatuwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niseme kwamba Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asante kwa kunisikiliza.
Lakini pamoja na hayo, katika nchi yetu ya Tanzania tumemwacha rais mmoja ambaye anasimama kama rais ambaye anatoa ushauri kwa ajili ya kuliendeleza taifa letu liendelee kuwa na amani, na huyu si mwingine ni Rais Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, naye alikuwa na machache ya kuzungumza.
Mheshimiwa wageni waalikwa, mambo. Mheshimiwa watu wananongwa. Mheshimiwa DC wa Ilala, mwenyekiti wa Tanzania katika upande wa wasafirishaji, wahamiaji pamoja na mkurugenzi hapa, itifaki imezingatiwa. Niwashukuru sana, nipata ujumbe huu, lakini Mheshimiwa Mpogolo nilipokuwa Mikocheni ukaniambia mzee njoo. Mwenyekiti, na mimi mheshimiwa, mimi mstaafu bwana, lakini natunzwa eti. Sio mbaya. Kwa hiyo na hii ya kwangu. Kumbe bado mnanipenda bwana. Shigongo upo. Nasikia imetoka kwako hii. Kwema. Na hii pia. Wataanza kusema mzee yule mbona kama amerudi kukusanya kodi. Lakini kubwa zaidi ni kuweza kuzungumza mazuri ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunapotaka maridhiano, hakuna njia ya kuweka sawa nchi yetu ya Tanzania ila maridhiano. Kwa hiyo kuna watu wengine wanasema hapana, hivi hivi. Sasa nyie mna la kwenu. Na kama mna la kwenu, kuna vyombo vipo vitashughulikia ili kutunza amani ya nchi yetu. Nimpongeze Rais Samia kwa kuweka wizara ya vijana itakayoweza kufanya kazi Kwa haraka na kuwasaidia vijana. Bila shaka hili halina mjadala. Watu waliona matatizo yaliyotokea siku mbili tatu haya, hata mjukuu wangu pale Msoga akanambia, babu, fungu la mchicha buku mbili. Kwa hiyo yote ni kwa sababu ya machafuko ambayo yameweza kutokea kwa vijana. Oh, jamani, wakiona kwenye mitandao nasema kumbe ndio maana yule mzee anapenda kuongea. Lakini niseme tu kwamba nakushukuru kijana wangu kwa kuweza kuniita na mimi nimeweza kuitika. Mkurugenzi, hili jiji ni la kwako, simama basi. Nakupongeza sana, kazi nzuri sana. Mungu akubariki sana. Na wewe nani? Uhamiaji, afisa uhamiaji. Oh, mtu muhimu sana, simama basi. Nimemsimamisha huyu kwa sababu kwenye maandamano haya nyinyi ni watu muhimu kuhakikisha kwamba virusi haviingii hapa. Kuna watu wanasema kwamba wale walioenda pale ni Watanzania tu, kumbe kuna wengine wameingia na ya kwao. Sasa nyie hakikisheni kwamba hawavuki boda watu kuja kutufanyia vurugu huku. Uhamiaji we. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba uongozi ni kazi kubwa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nimemuona kijana wangu Eric Shigongo, nikasema kwani Eric naye ni mbunge huyu, lakini Wasukuma mna moyo wa aina yake. Nikajua utakuwepo kule kwako Buchosa, lakini upo Dar es Salaam. Wasukuma we. Kwa hiyo nashukuru sana. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu abariki Afrika, Mungu abariki Tanzania.
Lakini wa mwisho kabisa ni yule ambaye alituachia kwa kuona maono mazuri ya Jemedari Samia Suluhu Hassan, akamteua na leo tunaye na tunatamba. Tumsikilize hayati John Joseph Pombe Magufuli, na yeye alikuwa na machache. Wamachinga oye! Wamachinga safi!
Mimi napenda kuchukua fursa hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa DC wa Ilala, ndugu yangu Mpogoro, mimi nimefurahi sana wewe kufika hapa, na niseme tu kwamba nilipata mwaliko huu nikiwa Chato.
Lakini nikasema kutokana kama kuna wamachinga na wafanyabiashara humu, acha mimi niende
Nikafanye kazi.
Lakini vile vile
Nikushukuru sana bwana Mpogoro, umekaa sana hapa Dar es Salaam. Hii ni kwa sababu unafanya kazi vizuri. I'm very proud of you.
sitaishia hapo. Lakini vile vile huyu mwenyekiti,
Hebu simama basi mwenyekiti.
Mpe microphone. Imewaka hiyo.
Ndiyo mkuu.
Wewe ni mwenyekiti hapa Dar es Salaam au Tanzania nzima?
Dar es Salaam, Tanzania nzima.
Unahakikisha kwamba hawa watu wanafanya kazi vizuri, si ndio?
Wanafanya kazi vizuri.
Na subiri kwanza, usinizidi maneno.
Ndio mheshimiwa.
Wamachinga we!
Wanafanya kazi vizuri, si ndio?
Ndio mheshimiwa.
Mimi naelewa kabisa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni msikivu.
Ndio.
Wacheni hawa wafanye kazi.
Ndio mkuu.
Na mimi nikupongeze sana kwa kuweza kuwaita hata hawa kuwepo hapa.
Ndio mkuu.
Hakikisheni mnaratibu mambo vizuri.
Wanaingia mjini wanafanya shughuli zao, na hawa wamachinga vile vile msiwasumbue.
DC yuko hapa? Hebu DC simama. DC oye! Mpogoro oye!
Sasa DC nimekwambia usimame, umenipa hela.
Lakini kama umenipa hela, si ndio unachangia uchumi wa viwanda? Na hapa kuna wamachinga, wamachinga oye!
Niwashukuru sana, lakini vile vile niwaombe
Wamachinga ndugu zangu,
katika swala zima la kulinda amani ya nchi yetu. Mama Samia Suluhu Hassan, mimi nilimchagua nikiwa Dodoma, na nina uhakika kabisa anachapa kazi.
na ninashukia sana masuala ya maandamano. Haya maandamano
Yanaturudisha nyuma.
ifike mahala wale ambao wanahamasisha maandamano wakae mbele, ili kusudi wao ndio wawajibike katika hili.
Niwashukuru hata kamishna hapa wa uhamiaji na watu mbalimbali. Mimi naenda kumaliza bwana, umeleta kikaratasi, nimeenda kumaliza na nilijua haya.
Kwa hiyo nikushukuru mbunge wa Buchosa, simama na wewe wapungie watu mkono kidogo, Msukuma huyu.
Baada ya kusema hayo,
Kamanda RPC yupo, simama na wewe basi ndugu yangu. RPC oye! Sijasema RPC unione, lakini kama unayo sikatai. Basi ndugu zangu, basi.
niwashukuru sana kwa kunipa muda wenu, na mimi niseme nyinyi ni watu muhimu sana. Endeleeni amani ya Tanzania.
Mungu akawabariki sana. Hakuna nchi nyingine ya kukimbilia zaidi ya Tanzania, na sisi ndio tunaweka wengi sana hapa walioharibiwa huko.
Tunatunza amani yao hapa.
Serema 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 serema, wamachinga serema, wasafirishaji serema,
Asanteni sana Tito, I'm very proud of you. Mungu akubariki sana.
wamachinga we! Asanteni sana ndugu zangu, nendeni.
Kachapeni kazi.
KM Online TV.